Siku hizi tuna mfumo wa vyama vingi na vyama vingine navyo vinakuja huku na vingine vinaongopa, lakini havina haya. Kwa hiyo vikikuta na wewe huelewi, unasema eti wa kumbe wewe hujui wanasema nini hawa watu. Wamekuwa wanapiga makelele hapa, wanasema tu. Rais Samia miaka 4 iliyopita alianzisha mfumo wa maridhiano. Wakati huo kulikuwa na matatizo kidogo, na baadhi ya watu wa vyama vingine hasa kimoja cha Chadema walikuwa wamekimbia nchi, hawakuwepo Tanzania. Rais Samia akaja akakusanya vyama vyote vifanye mkutano, vimweleze matatizo yao ni nini na madai yao ni nini. Akakutana navyo. Chadema wakakataa kuhudhuria mkutano huo wa vyama vingine. Tuko vyama 19 katika Tanzania. Wao wakasema wanataka wasikilizwe peke yao, wanapenda sana ubinafsi kidogo. Na rais akakubali haya, akamtuma Abdulrahman Kinana ambaye ndio mimi nimechukua nafasi yake awe mwenyekiti wa kamati ya kuwasuluhisha. Wamekaa nao, wanasema mwachie watu walioko nje warudi bila masharti. Tukasema haya, warudi. Walirudi hawajarudi? Na mmoja alikuja kuwatembelea hapa, alikuwa huko, alirudi. Wote wapo nchini na wako salama salama kulingana na tabia zao. Maana kwamba warudi wakae salama sio kwamba wana uhuru wa kuvunja sheria, hapana. Ukivunja sheria, maridhiano yanawekwa kando, sheria inachukua mkondo wake. Wameenda nao wakasema wanaomba waruhusiwe kufanya mikutano, maana ilikuwa imekosa mikutano miaka mingi. Wakaambia fanya mikutano. Walikuja huku kufanya mikutano, hawakuja? Walikuja. Habari gani walisema? Mnajua nyinyi mliosikiliza. Wakasema tunataka maandamano. Rais Samia akamwambia muandamane na polisi watakuwa wanawasindikiza. Na wakasindikizwa wengine, nguvu zikawaishia waandamanaji, wakapewa na polisi glucose ili wapate nguvu ya kuendelea kutembea. Huyo ndio Rais Samia. Sasa unamwambia Rais Samia dikteta. Dikteta huwa anaruhusiwa watu kuandamana na polisi na walinda. Wapi uliwahi kuona? Labda kama hujajua udikteta maana yake nini. Labda kama hujui, tukutafutie waliko wa dikteta ukajifunze, uone wanavyoendesha. Wameomba kila walichotaka na wakapewa, wakaandamana, wakafanya mikutano. Kilichowashinda ni kuwafanya wananchi waelewe wanachokisema. Sasa hiyo haikuwa kazi ya Rais Samia kwamba waruhusu mwende mseme tena akawasemee. Mtasema wenyewe, kama watu watawaelewa watawaelewa, kama waliwaelewa mimi sijui, lakini dalili zote zinaonyesha hawaeleweki. Wamemaliza, wale waliokubali kufanya mkutano wakatoa maoni, wakasema sisi tunataka sheria zibadilike za uchaguzi, lakini katiba isubiri, maana muda wa kujadili katiba haupo wa kutosha. Yalikuwa maoni ya vyama. Wenzetu wa Chadema wao wakasema kuna watu wao walifungwa 400 mwaka 2020 wasamehewe, wakasamehewa, na waliokuwa jela waliachiwa kwa kufuata sheria na katiba inayompa mamlaka rais kufanya hivyo. Yote yale yamefanyika. Wakaona sasa kumbe inawezekana. Wakasema wale wakina mama 19 waliokuwa bunge waondolewe. Tukasema sawa, lakini wako mahakamani, tungoje kwanza mahakama imalize kesi yao, alafu watafanya nini? Wataachiwa kama mahakama itaridhika. Wanasema watoke tu bila mahakama. Ah, bwana, Nyinyi mnasema tufuate utawala wa sheria, alafu tena mnatushauri tuuvunje. Hapo ndipo walipokwama. Alafu wanataka CCM na Chadema waandike katiba vyama viwili, katiba yenyewe ya watu wote. Tukasema hapana. Tuliposema hivyo wakasema na mazungumzo yamekatika, yamekufa. Hayo ndio maana mnasikia wana kauli mbiu yao wanasema no reform no elections, wala msibabaike. Hizo kauli mbiu zao huwa sijui hazijui Kiswahili. Wakoloni wa Kijerumani na wakoloni wa Kiingereza wamekaa Tanganyika hapa miaka 75. Wajerumani wamekaa miaka 35, wakajenga reli kwa kichapo bila malipo, kiboko tu unabeba matarumu unapanga. Waingereza wamekaa miaka 40, wametumwa na Umoja wa Mataifa eti watuendeleze ili tujitawale. Miaka 40 ya Waingereza wametuacha na injinia wawili Tanganyika, injinia wawili. Nchi isiyokuwa na barabara una injinia wawili, hakuna daktari hata mmoja. Walikuwepo madaktari wa kutoka Pakistan na India na walikuwa Dar es Salaam. Huku Katoro nani alete daktari? Huku wakina mama walikuwa hawajifungui, huku walikuwa wanazaa. Kujifungua mpaka upimwe, lakini kuzaa unazaa kama ndama tu. Ng'ombe anazaa ndama. Ng'ombe ulimuona wapi ana kliniki? Hiyo ndio hali waliotuacha nayo. Walituacha hatuna barabara. Anakuja mtu tena hajafikisha miaka 30 au 40, anawaambia hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Wewe uliwahi kutembea kwa miguu kwenda Shinyanga kutoka hapa? Uliwahi kwenda Mwanza kwa barabara? Barabara ilikuwepo. Hakuna maendeleo. Siku nyingine akija muulizeni, hebu tueleze hivi, wewe kwako maendeleo ni kitu gani? Maana inawezekana anazungumza kama Kasuku. Maana Kasuku huwa anakariri tu, haelewi hata maana ya maneno anayosema. Ndio wanasiasa wapya. Sisi tumejitawala. Tulikuwa na mtu msomi mmoja tu aliyemaliza masters, anaitwa Julius Nyerere, ndiye ameandaliwa na wakoloni kwa miaka 75. Leo wala sio Tanganyika. Nilikuwa namuuliza leo mkurugenzi wa wapi pale tulikuwa Bukombe asubuhi, anasema mimi hapa nina injinia 12. Nasema wewe ni tajiri zaidi kuliko Tanganyika ya miaka 60. Maana sisi tulikuwa na injinia wawili, wewe unao 11. Namuuliza madaktari, anasema wengi tu. Sisi tulikuwa hatuna daktari. Hiyo ndiyo nchi tuliyorithi. Leo ukiwa hapa Katoro unaweza kwenda mkoa wowote wa Tanzania kwa lami. Ni uongo? Lami iliachwa na wakoloni hapa Katoro. Ungeitoa wapi? Lami ilikuwa inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge pale. Ilikuwa inatoka Tanga mpaka Korogwe, kwa sababu kuna wazungu walikuwa wanalima mkonge pale Korogwe. Na wazungu walikuwa wanalima kahawa, kwa hiyo wakalima kibarabara cha wazungu, wao wanatoka mashambani.